Na stori kuhusiana na uwekwaji wa hereni kwenye ng'ombe. Kama mtaalamu wa mifugo na wanyamapori, kwa nini tunaweka hereni katika ng'ombe?
Kwanza hereni zinasaidia kuzuia kuzurura ovyo kwa mifugo, kwa sababu zile hereni zinakuwa zina namba ambazo zimegawanywa katika kila mkoa. Mkoa kunakuwa na hereni za mkoa huu namba kutoka namba fulani mpaka namba fulani, mkoa huu namba fulani mpaka namba fulani. Lakini pili, zile hereni zinaweza kuzuia wizi wa mifugo, zitazuia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiiba ng'ombe ambaye akaenda eneo ambalo sio lake, au ukaiba ng'ombe wenye hereni ya mtu fulani, utajulikana kirahisi.
Watu wana hofu wafugaji kwamba hizi hereni pengine zinaweza zikawa zina ujanja ujanja katikati hapa.
Yaani sisi Tanzania sio kisiwa. Yaani sisi tumekuwa wa mwisho katika kufanya hili jambo kwenye nchi zinazofuga. Yaani swala la kujivunia kuweka mnyama akiwa na alama, manake inaonekana amekuwa amethaminiwa. Umeelewa? Ndio maana nilisema pale mwanzo kuweka hereni mfugo kunaongeza thamani. Mtu anaweza kutaka kununua ng'ombe wa Kadoshi na amekuja kuona ng'ombe wako. Yeye akaenda zake akaagiza ng'ombe wa Kadoshi waje, amelipa. Akienda kule atataka kujua hao ng'ombe ni wa Kadoshi kweli. Kwa hiyo ile hereni itamuonyesha kweli hii namba hii mpaka hii ni ya Kadoshi. Hujauziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo niliona ile mjadala ile ni hofu tu ya mtu ambaye anafuga, anafikiri labda watajua, watatangaza kama mifugo yake iko mingapi au ni nani. Sio. Yaani sisi tuko nyuma kwenye hili. Kuna kitu wanaita traceability. Unapopeleka mnyama sokoni kwa mfano kumchinja, kule unakompeleka sokoni wale wanatakiwa wajue huyu ng'ombe ametoka wapi. Sasa hivi ng'ombe hata akitoka Sumbawanga anauzwa Arusha, huwezi kujua kama huyu alitoka Sumbawanga. Sawa? Ukiweka hereni utajua huyu ng'ombe ametoka Sumbawanga kwa Kadoshi, amekuja Arusha kuuzwa. Hiyo ndio kitu kinaitwa traceability. Na hiyo inazuia vitu vingi, wizi na kujua huyu ng'ombe akiwa Sumbawanga alipewa huduma gani, au huyu ameokotwa tu porini humo amekuja hapa anatuletea magonjwa. Kwa hiyo traceability ndio kitu kikubwa kinacholenga kwenye hiyo. Na traceability hii ina maana huwezi kuzurura na ng'ombe. Wewe kama ng'ombe wako amewekewa hereni Sumbawanga, haiwezekani ng'ombe wako apatikane bonde la Kilombero. Manake amezurura huyu ng'ombe. Na kama ameenda kule anatakiwa aende kwa kibali, ili afike Kilombero.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.